Your God is good. Oh. Your God is good. Oh. Hey, my God is good. Oh. My God is good. Oh. Promotion double, double. Your breakthrough double, double. Your business double, double. Anointing double, double. Take it as high as you want it. Look, double up, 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 double up. Hey, hey. My God is good. Oh. My God is good. Hey, hey. My God is good. Oh. My God is good. Hey, my God is good. Oh. Your house so double, double. Your car so double, double. Your money double, double. Your children double, double. Now double, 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 double. Now double, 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 double. Now double, double. Now double, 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 double. Mama, eh. Are you ready? Come on, slap your neighbor hand. What's up, what's up, what's up? Hey, what's up, what's up, what's up, what's up? What's up, what's up, what's up, what's up? Come on, what's up, what's up, what's up, what's up? Hey, hey. Are you ready to celebrate? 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 Come on, guys, come on, guys, come on, guys. Get your handkerchief. Let's get crazy. Let's get crazy. Let's get crazy. Here we go. 1, 2, celebrate. Come on. Celebrate. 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 Somebody scream. Go crazy. Go crazy. Go crazy. Super team. Super team. Let's go. Super team. Super team. Here we go. Here we go. On the street now. Super team. What's up? Super team. Jimmy T. Super team. Jimmy T. Super team. Jimmy T. Super team. Jimmy T. Super team. Super team. Super team. All of mercy. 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 Somebody scream. Can we celebrate one more time?
Haya, mwapigie makofi. Eh? Haya, inafikia hapo. Wapigieni makofi. Atupatie chorus nzuri. Patie chorus hapo.
Piga hivi. Yesu aliye mwamba wangu, aliye mwamba.
Nilikuwa nimesimamisha. Eh? Huwezi kuchukua kitu kama.
Damu ya Yesu inanena mema. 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 Damu ya Yesu inatutakasa. Damu ya Yesu inatutakasa. Inatutakasa.
Shukuru Bwana kwa neema na rehema yako, umetulinda, umetufunika Baba, tunashukuru kwa maana Baba umeonekana kwa kila jambo katika maisha yetu, umetuepusha na maovu ibilisi, umelinda kila familia ambayo Baba leo ingekuwa mbali, lakini Baba umewaepusha na kila mitego, umewaepusha na kila maajali, umewaepusha na kila mtego ya mwovu ibilisi. Uchawi ukashindwa, maganga akashindwa, ushirikina ukashindwa, devils ikashindwa. Baba tunakushukuru kwa umbali huu, maana kuna wengine ambao Baba wameshatamani kuiona siku kama hii ya leo, lakini Baba hawakuiona. Angalia sisi ambao Baba umetuonekania, umeiona siku hii ya leo, tuko mbele zako Baba tukisema ni asante kwa nguvu, uwezo mali yako. Umelinda shule hii, umelinda walimu wetu, umefunika, umewaepusha na majali kule barabarani, umefunika wanafunzi, umelinda Baba kila mmoja, hata kwa mtumishi wako Baba umemlinda, kazidi kumlinda katika jina la Yesu Kristo. Umemwepusha na kila mitego Baba, linda kazidi kumwepusha yoyote ambao wanateta naye Baba hata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, epukane na kila mabaya ambao alikuwa amepangiwa kwa uchawi na uganga. Baba, kila uchawi wa mvua Baba unasimama kinyume na maisha yetu. Hawa leo tunauseta chini ya nyayo zetu, leo tunaukanyaga, leo tunaufunja, leo tunaupasua in the mighty name of Jesus. Uchawi umeshindwa, maganga ameshindwa, ushirikina umeshindwa, na mapepo nchi kavu yote yameshindwa. Baba, tunakushukuru kwa maana umetenda. Baba, ingekuwa neema yako hatungekuwa mahali hapa, ila neema yako Baba, nguvu zako Jehova, miti ya nini Baba, I see power, I see God. Ninaona Mungu akitenda mahali hapa, rabashandaraba, kila mahali ambapo ulikuwa na ufike, leo Mungu anakuondoa. Kama ulikuwa umevunjika moyo, kama Yesu alivyosema ya kwamba kwa maana wale watu waliovunjika moyo na wale waliopondeka roho, Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. My brother, my sister, Yesu anakuokoa. Kama ulikuwa umevunjika moyo, kuna mtu alikuvunja moyo, leo hii Yesu anakuokoa. Ninaona ukipasi mitihani, kama ilikuwa kuna mtu amenena jambo lolote, kama alisema hautapata mtihani, leo ninatamka neno hili kama nabii ya kwamba utapasi popote pale ulikuwa uko chini, leo inainuka, leo unainuka. Popote ambapo ulikuwa uko chini, leo unainuka upya, inuka upya ndani ya masomo yako, inuka upya ndani ya vizazi vya mama zenu, uko manyumbani, inukeni upya. Kama mlikuwa karo ya shule inawasumbua, leo inainuka in the mighty name of Jesus. Nakushukuru hata kwa neno ambayo Baba mtumishi wako anaenda kulinena, Baba mjaze nguvu, mjaze ujasiri, asinene yake bali akanene yako. Akushukuru Baba kwa maana umefanya njia mahali ambapo kulikuwa kuna njia. Akushukuru Baba kwa maana umetenda, kazidi kutenda katika maisha yetu. Nikupe safu la Bwana Yesu Kristo. Muomba kwa kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Ongezeni hayo makofi jamani, ongezeni sana, mpeni makofi mazuri. Asanteni sana Praise and Worship kwa hiyo huduma mnafanya. Wacha tu Mungu wa mbinguni azikuwa pamoja nanyi, achochee hizo huduma na karama ambazo ameweka ndani yenu. Shetani asipate nafasi ya kuwanyang'anya, ya kuwavuruga, lakini katikati ya mambo yote Mungu azidi kuwa upande wenu, apiganie na watetee. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa 3, mstari wa kwanza hadi wa 7. Matendo ya Mitume mlango ni wa 3, mstari wa kwanza hadi wa 7. Na kwa ajili tu ya hawa watoto nitajitambulisha kwenu tena. Kwa ajili ya hawa tunajua nyinyi mnanijua. Naitwa Mchungaji Enopla Jewa. Enopla Jewa, mchungaji wa kanisa la Kimethodisti.
Sawa sawa. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi, nawapenda na Mungu anawapenda pia. Sawa sawa. Matendo ya Mitume 3:1-7 inasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari natumai tumezisikia kuhusu Petro na Yohana walivyomuinua yule kiwete na akapata kupona katika ule mlango wa hekalu. Alikuwa ni desturi ya watu kumchukua kumweka pale mlangoni ili watu wanapoingia kuomba na kumsifu Mungu basi wambwagie sadaka naye maisha yake yaendelee. Hiyo ndiyo ilikuwa desturi yake, maana maandiko ametuambia tangu tumboni mwa mamaye alikuwa ni kiwete na akazaliwa akiwa kiwete. Kwa hivyo akiwa mdogo alikuwa na uwete ambao alikuwa ni mpaka asaidiwe. Sasa alikuwa ni achukuliwe kila siku awekwe pale mlangoni. Watu wanapokuja hekaluni, kama vile tunavyoingia kanisani, basi watu wanapoingia kanisani wanambwagia sadaka ili naye maisha isonge. Sasa ikawa maisha yake yako namna hiyo. Na sasa hawa mabwana wawili Petro na Yohana, najua walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Wametembea na Yesu, wamekuwa na Yesu, wameshuhudia matendo makuu Yesu aliyokuwa akiyafanya. Na sasa Yesu ameenda akaachia Roho yake Mtakatifu akaingia kwao. Sasa yale aliyokuwa Yesu akiyafanya, nao wakapewa uwezo na mamlaka na nguvu wa kufanya mambo kama hayo. Na wakati tunaona kwamba sasa wameenda kanisani kuomba, wameenda hekaluni kusali saa 9 ya mchana, wakakutana na huyu bwana pale mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ilikuwa ni desturi yake kuomba na kubwagiwa sadaka, alipowaona Petro na Yohana akaangalia hawa jamaa vile walivyo, kweli hapa leo nitaondoka nikiwa vizuri, nitaondoka mifuko yangu ikiwa imejaa. Akawaangalia akajua hapa leo nimeebuka. Lakini Petro na Yohana wakamwangalia wakasema, hebu tutazame sisi. Naye alipoangalia kwa matarajio na matumaini makubwa ya kwamba basi mifuko yake itanona, Petro anamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nikupacho kile nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Bwana Yesu asifiwe. Basi akamshika mkono akamwinua. Maandiko yanatuambia kwamba ile minyayo zake na vifundo alikuwa vimemfunga, maana ni kiwete, vikanyoroka, miguu ikatiwa nguvu, akasimama akiwa mzima. Basi akaruka ruka akaingia hekaluni, naye akamsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale watu waliokuwa wameingia hekaluni wakaanza kushangaa, huyu ni yule tuliyemzoea akiombaomba ama ni mwingine? Ni yeye ama ni kufanana? Lakini wakija wakitazama mahali ameketi, wanaona siye, wanaona kwamba hayupo, ndiye yule anamsifu Mungu akiwa pale hekaluni, maana amefunguliwa, amekuwa mzima, amesimama kwa miguu yake mwenyewe, anashangilia uweponi mwake Bwana. Haleluya! Sasa watu walikuwa wamezoea kumchukua na kumweka, amekuwa kitega uchumi kwao. Watu wako wanapombeba wanajua mwisho wa siku watapata fedha za kuendelea kutumia katika maisha. Ni desturi yao, maana huyu sasa wamemweka, huyu ni wa kubebwa na kuwekwa pale mlangoni. Lakini maandiko yanatuambia kwamba siku ilipofika Ya kwamba sasa afunguliwe na awekwe huru, akasababisha Petro na Yohana waingie pale wakutane naye, na iwe ni siku yake ya mwisho ya kufanya kubebwa na kuwekwa mlangoni. Kwa hivyo watu wakawa wamemuweka tu mahali, ajua huyu hakuna mahali anaenda, hakuna lolote anaweza kufanya, yeye ni abebwe tu na kuwekwa. Kama vile watu wanasema wewe, niende shule tu, lakini unajua hakuna mahali anaenda, ni wacha tu apelekwe naye aongeze tu idadi ya wanafunzi, lakini hakuna kitu atafanya, hakuna mahali anaenda. Lakini yuko Mungu mbinguni ambaye hatima zenu ziko mikononi mwake, maisha yenu yako mikononi mwake. Anajua kabla haujazaliwa alikujua, na anajua vile utakavyokaa katika dunia hii na maisha yako vile atakavyoendelea. Maana walijua huyu bwana maisha yake yote ni ya kuomba omba, lakini kumbe Mungu akawa anajua kuna siku haya maisha yatafika mwisho, aweze kusimama, ajishughulikie, ajitafutie na awe sawa na wale wengine. Kwa hivyo hata na wewe najua kuna mambo unapitia, kuna changamoto unapitia. Kijana akatuombea akasema hataweza kwa karo ni tatizo, lakini huo sio mwisho wako, sio tatizo la kukuvunja moyo na kukuweka chini. Lakini katikati ya hayo yote mwambie Bwana, unanijua, maana ulijua kabla mimi nizaliwe. Maisha yangu yako mikononi mwako. Najua kuna hii changamoto napitia, lakini ndani ya moyo wangu ninatamani nisome ili nami nifanikiwe kimasomo na kimaisha. Hivyo basi, pasipo wewe sitaweza. Ninaomba tu Mungu ashikilie wazazi wangu, utembee pamoja nao ili wanapotafuta kwa ajili yangu wapate. Na wewe basi, pale ambapo uwete wako umekaa, pale ambapo kuna ulemavu wa kiakili, wa kimawazo, mwalimu anafundisha, unaangalia notes zinaandikwa ubaoni, unaangalia lakini huoni. Mwalimu anafundisha lakini haushikanishi. Basi mwambie Yesu, mimi Bwana yeye niko chini ya enzi yako, na katika hili somo ninapenda niwe kama wengine, lakini mwalimu anapofundisha simuelewi. Nipe kuelewa, nipe Bwana kusikia nayoambiwa, na nipe kuelewa, nipe kufahamu, na unipe kutenda sawa sawa na vile nipendezavyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili akashuke kwa nguvu zake kama alivyomfungua yule kiwete, nawe akakufungue, nawe akuweke huru, ili mwalimu anapoongea usikie, mwalimu anapokufundisha usikie na uelewe yale unayoagizwa na kuelekezwa kwayo, basi uyashike na uyazingatie na uyafuatilie kwa bidii zako na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote, na ukafanye kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa moyo wako wote na kwa bidii. Kila kitu unalofanya, kila kitu unachokifanya ukakifanye kwa moyo na kwa bidii. Tunaelewana? Tuko pamoja? Najua tuko pamoja. Na hivyo ndio mlikuwa pale darasani, mwalimu akifundisha, wewe unafinya mwenzako, unachokoza chokoza mwenzako, mwalimu anatoka jasho darasani akuelekeze wewe, akuelimishe wewe, wewe uko na hadithi zako na stori zako unaendelea nazo. Mwisho wa siku mwalimu akitoka hakuna kitu umekipata. Umepewa assignment ufanye, hujui utaanzia wapi umalizie wapi, maana haukuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kwa kila unachofanya, jua kwanza ni kitu gani kilikutoa nyumbani ukaja hapa. Kama unafanya kuletwa hapa na fimbo, ujue sasa we ni ule wa kuongeza idadi. Lakini ujue kwa nini mimi ningie hapa shuleni. Lengo lako la kuja hapa shuleni ni gani? Na baada ya hapa unalenga kwenda wapi? Unataka kuwa nani? Watu wakuiteje baada ya hapa? Kwa hiyo utakapokuwa na mwelekeo huo na usimame katika huo mwelekeo huo, na Mungu awe pamoja nawe kupitia walimu wakusaidie kukamilisha malengo yako. Lakini kala undakala unatuasema, mwisho wa siku undakosa mtu wa kumlaumu, undasingizira mtu kala yuna kudoga, unasingizira mtu kala yuna tuazienda mimi nikaenda maisha mabaya, na hali mwenyewe umechimbia shimo lako mwenyewe. Ndio maana walimu wako hapa wakuelekeze. Watumishi wa Mungu tuko hapa tukuelekeze. Kwa hiyo utakapoyashika na kuyazingatia yatakusaidia na yatakufaa katika maisha yako ya baadaye.
Weza chukulia mchezo mchezo tu unafanya hapa hapa, ukitumwa na legea legea, unafanya mambo mchezo mchezo, lakini kadri unapoanza sasa ndivyo maisha yako baadaye yatakavyokuwa. Ili uwe kielelezo, anza sasa kukaa vizuri. Umepewa masaa ya kuripoti shuleni asubuhi, zingatia masaa na uingie katika yale masaa unayotarajiwa kuwa shuleni. Ukiingia darasani, umepewa sheria za darasani, unataka uwe vipi? Fuata maagizo na ukae katika utaratibu wa shule na ukae vile unavyotarajiwa kukaa. Na utakapojifunza na kuenenda katika mwenendo huo na kufuata maagizo na kutii amri zote unazopewa, basi hata utakapokuwa mzee, utakapotoka mahali hapa kule utakapokuwa, watu watatamani, watauliza, kwani huyu alisomea wapi? Alipitia mikono ya kina nani? Maana hali zako zinapendeza, kila mmoja anafurahiwa kukaa pamoja na wewe, maana uko na adabu zako, uko na heshima zako, ni mtiifu, ni mwaminifu, ni mnyenyekevu na unafuata maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kristo awasaidie ili kila palipo na unyonge na udhaifu Mungu auondoe, awape wepesi wa kufahamu, wepesi wa kuelewa, wa kushika na kufuata yale unayoagizwa kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Ili mkawe watoto wazuri, watiifu, wanyenyekevu na waaminifu. Sawa sawa. Mungu azidi kuwa pamoja nanyi, Mungu azidi kuwatetea na Mungu azidi kuwatenda mema, ili kwa kila mfanyalo, kwa kila mnalolipitia katika masomo yenu, katika mitihani yenu, basi Mungu awafanikishe na azidi kuwatenda mema. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunalinua, tunalibariki, tunalimili jina lako takatifu tena asubuhi njema ya leo. Na kushukuru kwa wema na rehema zako umeachilia kwetu, umetulinda, umetuhifadhi, na Bwana umekuwa pamoja nasi. Tumekusifu, tumekuabudu, tumesemezana juu ya neno lako. Nachoomba Bwana ni kwamba nguvu zako ziwe ndani ya watoto wako hawa Bwana, ukaachilie ufahamu wako ndani yao, wape kuelewa, hekima na maarifa yako Mungu ijae ndani yao, kama mtoto Yesu ulivyokuwa katika hekima kimo, Bwana ukiwapendeza wanadamu na Mungu. Bwana wa mbinguni, watoto hao nao ukawakuze katika kimo, katika hekima na maarifa na busara yote, ili katika kuishi kwao wakiwa hapa shuleni Bwana ukainuliwe ndani yao, kule majumbani kwao Bwana Mungu wangu uwe sisi kuwa pamoja nao, na katika wale wote wanaochangamana, wacha wakaitwe heri kwa njia unavyowabariki, wacha wakaitwe bora kuliko wengine, maana maadili yako yatajaa ndani yao. Zidi kuwafunulia siri za kimbinguni, uwape Bwana kufahamu, wape kuelewa katika masomo yao, katika mitihani yao washindanie. Asante kwa ajili ya walimu wanaoshughulika ni kwa ajili yao Bwana, uwape uvumilivu, wape kustahimili Bwana. Najua mengi wakati mwingine wanapitia changamoto nyingi kwa ajili ya watoto wa Bwana, wengine wanatenda yasiyofaa, lakini Bwana ukawape kustahimili, ukawape kuwa na moyo mkuu, ili katikati ya mambo yote Bwana wavumilie na Bwana wapate kuwafundisha kulingana na kicho chako. Asante kwa ajili ya wazazi wao wanaoshughulika na kuhangaika kwa ajili ya Bwana, wanapotafuta kwa ajili ya watoto hawa, Bwana wapate kuwafanikisha ili mahitaji ya watoto hawa yakapatikane, na Bwana tasifu jina lako takatifu. Na waachilia mikononi mwako mchana kutwa, nuru yako iwaangaze, wafunike nuru lako la utakatifu, uepushe na hatari zote Bwana. Wakiwa mahali hapa Bwana, watacheza, wakimbia na kurukaruka hapa na pale, uwepo wako uwe nao, ili wasidhurike kwa neno lolote, bali Bwana wakawe salama na jina lako takatifu. Hata jioni ya leo Bwana Mungu arejeshe salama makwao, ukawape kuwa na amani na utulivu, na siku baada nyingine hata kuzimba sifa zako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini.
Haya, asante sana. Hebu tupige makofi kwa sababu.